Hapana, sina kabisa. Piga nipiga wiki mbili sio moja moja.
Bonge huyo.
Hapa sasa nilikuwa napata mitihani ya kumwagilia hapa.
Umeona ugonjwa kama huu hapa.
Wewe kama umesha shida nini?
Huu ugonjwa unatakiwa upige sasa salfa.
Sawa.
Salfa ya. Sasa salfa unapiga vifuniko vinne. Umeona? Tayari unaona kama mmea wako hapo unaleta matunda mazuri, lakini
Sasa nani nani kwenye yapo juu ya hapa, lakini ndio hivyo.
kuna hii rangi hapa. Umeona? Salfa. Kama ungekuwa umekaa vizuri unanunua DK unapiga. Unaona kwa mfano haya matunda. Unaona hapa. Unaona kuna tunda ile hapa limezaliwa, kuna tunda ile hapa limezaliwa, kuna ile hapa limezaliwa.
Je.
Kwa hiyo hapa unapiga mbolea, alafu unapiga salfa, matunda yanakaa sawa.
Wa Nemi TV.
Sasa unapiga maji, matunda yanakaa sawa.
Leo tena tunakutana hapa shambani kabisa. Leo nimemtembelea mkulima anaitwa Bonge. Ni mkulima wa matikiti wa muda mrefu, lakini nimekuja hapa kuna changamoto kidogo ambayo ipo kwenye shamba lake, na hii inatokana na upigaji wa dawa ambayo si dawa sahihi na imeshindwa kudhibiti kabisa wadudu. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe hapa namna ambavyo natakiwa kujua shamba lako kama limevamiwa na wadudu. Ukiliangalia hili shamba unaweza kuona kama liko vizuri, lakini ukija kitaalamu unagundua kwamba kuna changamoto ya wadudu na shamba lake linazaa vizuri. Kwa mfano ukiangalia hapa tayari linaanza kuzaa matunda, lakini bado rangi ya mmea wake haufanyi vizuri, kwa sababu ukiangalia kuna mabadiliko, kuna majani yanataka kuwa ya njano, na haya yanasababishwa na kuvamiwa kwa wadudu. Lakini ukiangalia baadhi ya majani yamejikunja. Hii yote inasababishwa na wadudu wale tunaosema wadudu mafuta ambao wanashambulia mmea. Na wao unawagunduaje? Unaona kwa mfano jani hili hapa limejikunja. Kwa hiyo unageuza hivi, geuza hivi, ukiangalia kwa ndani kabisa utagundua kuna wadudu wadogo wadogo sana. Kwa hiyo nimekuja ili tuweze kushauriana na tuweze kupeana maelekezo namna ambavyo anaweza kabadilisha na akatengeneza sasa fedha na akadhibiti mmea wake ukawa vizuri. Sasa hapa cha kufanya maana yake ni kubadilisha dawa ambayo tunasema ni sumu ya kuua wadudu. Kwa hiyo mara nyingi huwa nashauri mtu atumie Atakani au atumie Farmguard. Ni dawa ambazo zinafanya vizuri sana hasa kwenye kuua hawa wadudu. Hawa wadudu wanaoshambulia matikiti, hasa hawa wadudu mafuta. Kuna dawa ambazo haziwaui kabisa. Kwa mfano ukizungumzia dudu asmectin, ile haiui kabisa, haiwezi kufanya vizuri. Lakini ukitumia Atakani au ukitumia Farmguard ni dawa ambayo kama utazingatia vipimo inafanya vizuri na itawateketeza kabisa na mmea utabadilika. Jambo jingine ambalo hapa natakiwa kufanyika ni kuweka mbolea, kwa sababu tayari mmea unaanza kutoa matunda kama haya. Maana yake hapa anatakiwa aweke mbolea ya NPK ili kuweza kuhakikisha kwamba mmea huu unachanganya. Lakini pia huu mmea una changamoto ya maji hayatoshelezi, kwa sababu ukiangalia uwiano wa maua, ukiangalia maua yanavyotoka, maua dume na jike hayana uwiano. Hiyo ikimaanisha kwamba mmea una changamoto ya uhaba wa maji, kwa sababu nadhani mvua hazinyeshi, na kwa sababu yeye amelima kilimo cha kutegemea mvua. Kuna changamoto hiyo. Manake kama angekuwa karibu na chanzo cha maji na ametengeneza mifereji hapa, ningeweza kumwelekeza aweze kumwaga maji ili mmea sasa uweze kuchanganya. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka utakuwa umejifunza kitu. Ninaamini kabisa kwamba wewe ni mkulima na ndio maana unaendelea kunifuatilia. Tukutane tena siku nyingine kama hii. Asante.